Yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na si kazi yetu ni ile ile tu kuweza ku unlock hizo information zote kale ambazo huwa zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, internet sasa hivi imechafuka kutokana na kwamba kijana ambaye ni mahiri katika muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Marioo amechafua internet kwa kuachia ngoma yake moja kali ambayo inafahamika kwa jina la Haya. Sasa Story Mob nakuja kukupigia, nataka kwanza nikufikishe katika maoni ya Watanzania. Mimi sipendagi niwe mwongeaji sana, nataka tusikie kwanza Watanzania wanaizungumziaje hii ngoma. Kama wewe umekuwa mtu wa kwanza kuweza kuitazama hii ngoma, na watu waweza kuweka maoni yako kwenye comment section. Nataka nikukimbize katika baadhi ya Watanzania ambao wameweza kuitolea maoni ngoma hii, lakini kikubwa ni pale ambapo nitakugusia Story Mob kuhusiana na ile collab ambayo inasimamia mziki wa Marioo kwa sasa. Bana, mtu ambaye anafahamika kama Darasa CMG kasema Haya on fire, afa akaweka emoji za moto. Aba Process ambaye pia ni producer wake kasema mbaya sana chafu. Mtu ambaye anafahamika kama Country Boy TZ kasema bade. Ned Music kasema homari. Juma Jux kasema Marioo fire. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Digel kasema Marioo, kaweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama Rosta 700 akasema Toto Badi. Mtu ambaye anafahamika kama Official Ada akasema da umeua sana. Mtu ambaye anafahamika kama Uncho Off akasema Marioo jamani ni genius, hatuwezi mpinga for anything you're doing really, fans tupo pamoja. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweka katika page ya Marioo baada ya kuwa ameposti ngoma hii ambayo inafahamika kama Haya. Mtu ambaye anafahamika kama Official Kanta akasema we mwanangu, hiyo mineno unaipataga wapi we mtoto da? Watu wameendelea na comment tofauti tofauti, ukaweka tangazo sitaweza kulisoma. Mtu ambaye anafahamika kama Miugo akasema tunakukubali wadau wote wa Kijiwe Zambi, ngoma ipo on fire. Baadhi ya maoni ambayo watu wameweka katika ukurasa wa Marioo ni kuonesha ni jinsi gani Marioo ameweza kuachia ngoma kali ambayo Watanzania wote wameweza kuikubali. Bana, kikubwa ni pale ambapo watu wengi walikuwa wanasema Marioo amesaniwa WCB Wasafi baada ya kuwa ameonekana na mnyama mkali Diamond Platnumz pande za Lagos, Nigeria, lakini kikubwa ni mpaka sasa hivi Diamond Platnumz haja unlock kama ameweza kumsaini Marioo, japo zimekuwepo tetesi kwamba huenda akaja kutambulisha this time around kuhusiana na kuweza kusainiwa katika record label ya WCB Wasafi. Ikumbukwe pia kwamba Marioo ni mtu ambaye alishawahi kutajwa kwamba huenda akaja kusainiwa na msanii Harmonize all the way from Konde Music Worldwide baada ya kuonekana wakiwa wote katika mbishe tofauti tofauti, lakini mtu mzima Hanscana aliweza kaja ka unlock na kusema kwamba kati ya Harmonize pamoja na Marioo hakuna mkataba wowote au hakuna makubaliano yote ya kibiashara, lakini Hanscana ndo mtu ambaye amemfanya Harmonize awe na washikaji na washikaji kama Amini, akina Marioo, akina Darasa na watu wengine tofauti tofauti, akina Mawasama. Hiyo ni kutokana na ushikaji wake na Hanscana ndo umemfanya awe karibu na Harmonize, lakini hakuna mkataba wote wa kikazi ambao unaendelea kati ya Harmonize pamoja na Marioo. Kwa hiyo huenda Marioo tukamuona akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi. Kumbuka kabisa record label ya WCB Wasafi ilimwachia mchezaji wao maarufu ambaye anafahamika kama Harmonize ilipofika Septemba mwaka 2019, na nafasi ya Harmonize bado haijazibwa na mtu yoyote, na watu wengi wamekuwa wakipendekeza kwamba kijana Marioo akienda kuziba gap lile anaweza akafaa sana na kuweza kufanya mambo ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba ni kijana ambaye anaandika mziki mzuri na mziki wake unapenya, na juzi kati tulimuona akishirikishwa katika tuzo za Sound City MVP kama Best Upcoming Artist hapa Afrika, ambapo alikuwa akishindana na akina Joeboy, akina Rema, lakini Joeboy aliona sio kesi kuweza kunyakua tuzo hiyo na Marioo kuweza kutoka kapa. Lakini kikubwa ni pale ambapo tunasubiria ni kitu gani kita happen, lakini mapokezi ya hii ngoma ambayo inafahamika kama Haya ya mtu mzima Marioo imeweza kupokelewa vizuri. Utaweza kuelekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.